Ndugu vijana wenzangu, wote tunaona jitihada ya Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya yake pendwa ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inavyotafuta na kuona umuhimu wa kila siku kuwa na wanachama wapya. Sisi wakati tukiendelea kuhamasisha amani, wapo wenzetu wao wanahamasisha vurugu. Wakati serikali ikiendelea na kujenga miundombinu, wao wanahamasisha kubomoa. Wakati sisi tunahamasisha kulinda rasilimali za taifa, wao wanaomba tutawaliwe upya, watu waje katika taifa letu wachukue rasilimali zetu. Nataka niwaambie, na thumma wallahi, na hapa kwa dini yangu, kwa staili hii Ikulu wataisikia. Nasema hivi kwa sababu sidhani kama yupo kijana. Mimi nimesomeshwa shule, sijaona, lakini nimefundishwa Tanzania ilipotoka, nimefundishwa Zanzibar ilipotoka. Zanzibar, mimi natoka Zanzibar, ilipatikana kwa mapinduzi. Nikiwa na maana pale mzee wangu mimi, mzee kawaida enzi zake, aliingia mbele kukamata silaha. Babu yangu alikuwa askari, maana yake alikamata silaha akaenda vitani kupambana na Mwarabu. Tanganyika sisi huku tulipata uhuru kwa kumpata jemedari mmoja, na kama angekuwa na kiburi cha maslahi leo tusingekuwa hapa. Naye sio mwingine ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walishampa mpaka waziri mkuu, akawaambia hapana, tunachotamani tunachotaka Tanzania tujitawale. Kama kuna namna ya kujiletea maendeleo tujiletee wenyewe. Leo najua tunaozungumza hapa ni majenzi, na mimi ni jenzi mwenzenu. Sote si ni majenzi, si ni watoto wa 98, 99, na mimi nimo hapo. Vipi? Tujifunzeni kusoma historia ya taifa letu. Na uzuri autograph zipo, picha zipo. Itizame Tanzania ilipopita, ilipotoka na hapa tulipo. Ndio ile ile Tanzania ambayo ilikuwepo. Ndio maana nikawaambia kwa staili hii, kwa sisi ambao tunajielewa, majenzi tunaojielewa, Ikulu wataiona paa.